Faida ya ukarimu sehemu ya tatu. Tulishakuwa na sehemu mbili za faida ya ukarimu, sasa tunakwenda sehemu ya tatu. Tunasoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 18 mstari wa kwanza. Kama tutaweza tutafika wa 4, lakini tusipoweza basi tutaishia hapo tutakapofika. Biblia inasema hivi: Bwana akamtokea Ibrahim karibu na mialoni ya Mamre, alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana, wakati wa hari. Wakati wa hari ni kiangazi. Akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka malangoni pa hema, akainama mpaka nchi. Akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako. Mstari wa 4 na wa mwisho. Na yaletwe basi maji kidogo, mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wapendwa, tunaona mzazi wetu Ibrahim siku moja akiwa amepumzika ndani ya hema. Maanake kule jangwani nyumba zao zilikuwa ni mahema mara nyingi, kwa sababu walikuwa mara nyingine wanahamahama na maeneo yale yalikuwa na mchanga mwingi. Kwa hiyo wakati wa jua la mchana yuko ndani ya hema yake na mke wake, akaona watu watatu wanakuja. Alipowaona aliwafuata mbio na kwenda kuwakaribisha. Yapo mambo mengi ya kujifunza katika tendo hilo alilofanya la ukarimu. Alikwenda akawakaribia. Alichosema, karibu nyumbani. Walikuwa ni watatu, hakuwaambia karibuni nyumbani, aliwaambia karibu nyumbani. Wapendwa, lipo jambo la kujifunza hapa. Hawa watu walikuwa ni watatu, lakini amesema karibu nyumbani. Maana yake hakumuona mwanadamu, lakini alimuona Mungu. Mungu katika nafsi tatu: Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Siku hiyo ametembelewa na Mungu kabisa. Oh, haleluya. Wapendwa, jambo hilo lilionyesha kabisa kwamba yule bwana alikuwa na tabia ya ukarimu, na ukarimu wake tutaona jinsi ulivyomfaidi baadaye. Ndugu zangu, aliwakaribisha nyumbani na akawaomba wamruhusu watumishi wake wawanawishe miguu. Na kwa Mashariki ya Kati, mtu kukuosha miguu ni heshima ya hali ya juu sana. Maanake anapokuosha miguu anakushika sehemu ambayo kwa sisi kwa Kiswahili tunaita mlundi, eneo la mlundi, yani sehemu za kwenye kutoka gotini kuteremka chini hapa. Kwa hiyo aliwanawisha miguu, na tendo hilo kwa watu wa Mashariki ya Kati ni la heshima sana. Ndio maana hata Waarabu wanaita sehemu hiyo inaitwa mo, eneo hilo linaitwa mo. Kwa hiyo mtu akikushika sehemu ya mo, zamani watumwa walikuwa wakiwashika mabwana zao sehemu za miguu kuonyesha heshima, anamwambia na kushika mo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tendo la kumkaribisha mtu mmoja, kumbe amemkaribisha Mungu. Na kweli wakafika pale watatu, wamefika ndani, wamekaa na mtumishi wa Mungu yule. Lakini baada ya kumaliza chakula hawakuondoka mpaka walipouliza, je, mke wako Sara yuko wapi? Basi alimwambia yumo ndani. Alipowaambia yumo ndani, basi Bwana akasema, nitakaporudi mwakani atakuwa na mtoto wa kiume. Sara alicheka. Alicheka akiwa chumbani, tena hakucheka waziwazi, lakini kwa kuwa ni Mungu aonaye sirini, alijua kama amecheka. Yaani kwa jumla hakuamini. Lakini Sara hakukosea wala hakuhesabiwa dhambi kwa tendo hilo, kwa sababu kwanza alikuwa ni mama mtu mzima ambaye tena siku zake za kike hazioni tena, lakini yeye yawezekana hakujua kama ni Mungu amefika pale, alijua labda ni wanadamu. Kwa hiyo hakuamini kwa jumla. Lakini inaonekana kosa hilo alisamehewa kwa sababu ahadi yake alipokea. Mwaka mmoja baadaye alizaa mtoto aliyeitwa Isaka, ambaye tafsiri yake ni kicheko. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibrahim alipokuwa amewakaribisha hawa ndugu na tayari wameiacha ahadi hiyo ya kwamba atapata mtoto, walitakiwa kuondoka. Wamefanya safari kuondoka pale nyumbani, hakuwaacha waende, aliwasindikiza. Sijui Kiswahili mnasemaje? Mnasema aliwasindikiza au aliwashindikiza? Hebu mimi leo hii niseme aliwashindikiza, kama sivyo utarekebisha huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipowashindikiza kufika njiani, hawajafika mbali, Bwana akasema, je, nimfiche mtumishi wangu taarifa za Sodoma, wakati naye ni taifa kubwa na tayari ameshapewa majukumu makubwa? Akaona mwambie, akamwambia Sodoma inakwenda kuangamizwa. Je, kuna watu pale ambao unawafahamu? Lakini akamuuliza, je, wakipatikana 50 utasamehe? Akasema ndio. Wakasema wakipatikana 40 utasamehe? Utasamehe. Wakipatikana 20, kwa kweli ilishushwa hesabu, ikashushwa hesabu mpaka akakuta kumbe kama yupo labda mmoja. Basi ndipo akasema kwa huyu mmoja mji utaangamizwa. Wapendwa, Hapo tunajifunza mambo mawili pale. Jambo la kwanza, faida ya ukarimu. Faida ya kwanza, tayari ameahidiwa mtoto. Faida ya pili, tendo la kuwashindikiza. Wapendwa, kumbe ukitembelewa na mgeni nyumbani kwako, usiache kumshindikiza bwana, hata kama mita 5 mbele, kwa sababu ile ni hali ya kumuonyesha kwamba hukuona vibaya yeye kukutembelea. Ina maana hata kesho arudi. Lakini mtu anatoka nyumbani kwako wala husimame wala humsogezi mbele moja kwa moja. Hata mila za wazazi wetu, usipomshindikiza anajua tu huyu hakufurahia mimi nifike kwake. Lakini kwa kuwa alimshindikiza, ndipo pale anapata bahati ya kufahamishwa habari ya Sodoma, na hapo aliokolewa Rutu na mkewe. Lakini baadaye tunaona mkewe alipata hasara, alifariki baadaye. Bwana Yesu atusaidie sana. Hapo tunaweza kuona faida ya ukarimu. Wapendwa, ukarimu ni kitu bora sana, kwa sababu wapo watu ambao ni Wakristo lakini ukarimu kwao haupo kabisa. Wengine hata wakitembelewa na mgeni, wakikuta labda maji yanachemka kwa ajili ya chakula, moto unapunguzwa kwanza, unapunguzwa ili kusudi wale watu watoke. Wakishatoka, yule mgeni akishaondoka, basi ndio chakula kitengenezwe. Lakini hili jambo linafanywa mara nyingine na watu wanaosema Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, iko haja ya kubadilika. Tubadilike wapendwa. Ukarimu una faida kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, hebu tuangalie faida ya ukarimu nyingine. Wapendwa, mtu mkarimu aliyejaa ni mtu aliyejaa upendo, tena upendo wa kimungu, ni upendo wa agape, upendo usio na sababu. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliye na tabia ya kuwatanguliza wenzake, Wafilipi 2 sura 2b, Biblia inatuambia, mtumishi wa Mungu Paulo anasema kila mtu na muhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Wapendwa, jambo hili si rahisi, lakini mtumishi wa Mungu aliwahesabu kuwa wale ni bora, ndio maana akapiga mbio kwa ajili yao, na kumbe kweli walikuwa ni watu bora, maanake ni Mungu mwenyewe ametembea. Ndugu zangu, tunatembelea na watu wengi, wengine utamuona ni mtu wa kawaida, lakini huwezi kujua. Biblia inasema kwa kuwakaribisha wageni watu walipokea hata malaika. Mkarimu ni mtu mpole, amejaa msamaha, akikasirishwa jua halichwi kabla hasira ile haijamtoka. Mtu ambaye hana tabia ya ukarimu, muda wote ana hasira tu, muda wote amekasirika tu. Ndugu zangu, Mungu ametufundisha jambo. Tukiangalia katika kitabu cha Isaya sura 43:25, Mungu anasema, mimi naam, mimi ndiyo nifutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Mungu anasema mimi ndiye niyafutaye makosa kwa ajili yangu. Wapendwa, Mungu mpaka anafika mahali anatusamehe kwa ajili yake mwenyewe. Kwa ajili yake maana yake nini? Maana yake anafaidika yeye? Jibu ni kwamba hafaidiki. Lakini pale Mungu alikuwa na mpango wa kutufundisha sisi kwamba tunatakiwa kuwaachilia watu, tunatakiwa kuwasamehe watu. Usio na hasira ukatenda dhambi. Hasira yako jua lisichwe kabla haijakuisha hasira. Utashangaa watu wanaosema Bwana Yesu asifiwe muda wote wana hasira. Wapendwa, hasira namna ya kuexpress au kuigundua ndani ya mtu. Wako watu wengine wanaweza kugundua hasira yao ukiwaangalia hivi, hasa vijana ambao bado sura zao hazijawa na mikunjo kama ya kwangu. Lakini mimi mikunjo usoni unaweza kuiona namna hii, sijakasirika, lakini ndivyo nilivyo. Lakini kijana mdogo ambaye hajakuwa na hali kama hizi, lakini unakuta amekunja uso tu, ametoa jicho, halafu anasema Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, ni mambo ya ajabu sana. Ndugu zangu, usipokuwa na roho ya ukarimu utajiumiza mwenyewe, na unapokuwa mkarimu unajiponya mwenyewe pia. Kwanza utasamehe watu, kwanza utaachilia watu, utabeba watu moyoni. Sio rahisi kupata pressure, sio rahisi kupata msongo wa mawazo. Hebu achilia watu. Hata mtu akikukasirisha, usikasirike to the extent, kwenye kiwango ambacho yani ni kikubwa sana. Wako watu wanakasirishwa na vitu vidogo vidogo sana. Sasa Mungu anasema ninawasamehe watu kwa ajili yangu mwenyewe. Kumbe anatufundisha sisi tuwasamehe watu kwa ajili yetu sisi. Mungu akitusamehe sio kwa ajili yake, lakini mimi nikikusamehe basi ni kwa ajili yangu, ni kujiponya nafsi yangu. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuangalie katika Zaburi ya 119 mstari wa 165. Biblia inasema wana amani nyingi waipendayo sheria yako, wala hawana la kuwakwaza. Haleluya. Wana amani nyingi waipendayo sheria yako, tena wala hakuna la kuwakwaza. Mtu wa Mungu, usiwe na tabia ya kufokafoka. Kila unapokosewa unafoka sana. Kwa kadiri utakavyokuwa unafoka leo hii, basi kiwango kile kesho ukikasirishwa utafoka zaidi, na siku nyingine ukikasirishwa utafoka. Yaani kila siku utakuwa unapanda, ina accumulate, wazungu wanasema inaongezeka ile hali ya hasira Itakuwa inaongezeka siku hata siku, na kwa jinsi hiyo unaweza kujikuta una pressure, msongo wa mawazo, unapata shida ambazo pengine ndio pale Mungu anaposema kwamba anawasamehe watu kwa ajili yake mwenyewe, kumbe sio kwa ajili yake, ni kwa ajili yetu sisi. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, tulishajifunza katika vitabu, katika masomo mengine kwamba tunaposamehe tunapanda daraja katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu baada ya kuteswa na Mafarisayo na kuteswa na kuwa na kuwekwa msalabani, anafika mahali anasema, Baba, ninawasamehe kwa sababu hawajui watendalo. Mtumishi wa Mungu Stefano naye akasema, Baba, usiwahesabie dhambi hii. Wapendwa, msamaha wa namna hii ndio mara nyingi nimeuita msamaha wa bure. Huwa unampeleka mtu kwenye hatua nyingine ya kiwango kingine cha hatua ya imani. Tukiwa na tabia ya ukarimu, tukiwa na tabia ya kusamehe watu, kuto kuweka jambo moyoni, wapendwa, maisha yetu yatakuwa mazuri. Ndipo latimia lile andiko katika Zaburi kwamba wana amani nyingi waipendao sheria yako, wala hawana la kuwakwaza. Hiyo ni level nyingine. Mungu awabariki sana.